Thank you very much, ladies and gentlemen. I want to take this opportunity to talk about a looming crisis that is fast approaching, and the crisis of eviction in Nairobi, a crisis that is supposed to take place on the 27th day of November 2025. That there are houses which are meant for demolition at Makongeni, that is Makadara constituency, at Jericho, Maringo, Bahati, Kimathi, Shauri Moyo, Kaloleni. There's a big problem because the government is saying that they want to build affordable houses in these said parcels of land. But the problem is that there are already existing houses. Why would the government want to build a house where there are already existing houses which are permanent? These are permanent structures. And houses in these said areas have sentimental attachment to the owners. These houses were built way, way, way back, and these houses are serving their purpose. The government has no right to demolish these structures, and they are saying that they want to compensate owners only 150,000 Kenya shillings, which is too little. What will these people do with 150,000 Kenya shillings? And they are saying that they want to compensate per house. In a house, there are an average of 3 to 5 people. What about the other siblings? Where will they go? And the government is also lying to them that they want to give them houses which will be constructed thereafter. I want to tell and challenge the government that there are houses which have been built, affordable houses at Mukuru. Let them give these residents from Makongeni and Makadara constituency those houses at Mukuru first, register them, give them the titles, and thereafter decide to relocate them. Another alternative is that there's a 10-acre space of land that is empty within Makadara constituency. Why can't the government, first of all, make use of that empty facility, build those houses, which are either way unaffordable houses? There is no affordable houses in this country that the government is building, because the government is selling these houses from 2 million onwards to a mama mboga. How will a mama mboga who makes 100 shillings and 200 shillings a day, a boda boda rider, person who goes from Jengo and Juakali, who's making only 700 shillings from Jengo, for example, kama ni mtu ambaye ni wa mkono, how will that person collect money to reach 2 million Kenya shillings? These people have never even seen 20,000 Kenya shillings at once. So the government is playing games with the lives of people. And I want to tell the great people of Makadara constituency, the great people of Kaloleni, Makongeni, Jeri, I want to tell them not to relent in this fight. Do not allow the government to take your property. You have to fight for your right. You must stand up for your right. You must defend your property. Do not allow this to happen. I want to talk to my great friend, Mheshimiwa Aladwa. I know that you're working for these people. Defend your people. Work for your people. And as Babu Owino, I will be with you, the great people of Makadara constituency, in this fight. We are going to court to prevent this heinous act from taking place. The government must not bulldoze things. These are private properties which up to now were built and have sentimental attachments, sentimental value to the people who are staying in them. We will not allow you as a government to use, to misuse, and to abuse the residents of Makadara constituency because of selfish interest. Hizo maneno ya unaffordable houses, build them somewhere else. But who told you that Kenyans have a problem of houses? Kenyans have problems of taxation, high cost of living, unemployment. Give Kenyans jobs, they will build their own houses. It is not your role as a government to build houses for the people. And this must stop. Thank you and God bless you.
Nataka nichukue fursa hii kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto kwa kutembelea Ukambani. Kama rais ako na majukumu, akipenda kutembelea pembe yoyote ya taifa la Kenya. Lakini akiwa Ukambani, particularly Makueni County, kuna mambo ameyatamka ambayo imeacha wengi katika taifa letu na wengi katika Ukambani na maswali ya kwamba atafanya nini, atafanya chochote juu chini kuona ya kwamba Wakamba wako kwa serikali. Tunasema asante Mheshimiwa Rais, lakini hayo maswali tuko nayo, tunashindwa Tukiona baadhi ya viongozi wetu vile wameenda, hatutaki ikuwe ni mambo ambayo kamwe italeta mambo ambayo si sawasawa. Nataka ikuwe atatumia chochote kile, lakini ikuwe ni within the law. Jambo la pili ni kwamba ni vizuri hata akikuja mara milioni 1 Ukambani, hata akuja atufanyie nini, ajue sisi tuko na kiongozi tunamwamini, ambaye ako na nia, ako na sera, ako na plan, is well tested na ako na record na anajulikana, ambaye sisi tunamfuata, na huyo ni aliyekuwa naibu wa rais na rais wa sita kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Daktari Kalonzo Musyoka. Wakamba wote hata wale wako na Ruto saa hii, ukiwauliza kwa damu yao ni Kalonzo, na kila mtu ako hapo. So hiyo maneno yake anasema atatumia nini, atafanya nini, hiyo ni sawa, lakini ujue sisi tuko na kiongozi yetu na tunamjua usiku mchana, tunamjua, hata tuko hapo. Tumeona maneno ya maendeleo akiyazungumza, akitembea, akisema atafanya hii, atafanya ile. Langu ni ombi, tafadhali Kenya Kwanza, nyinyi wakati mnapitia huku, matusi tuachane naye. Kuongelea viongozi wale wengine vibaya tuachane nao. Tunaambiwa hatuna plan. Ile plan tuko nayo ni kuhakikisha kwamba elimu ya bure katika taifa letu kutoka pre-unit kwenda mpaka vyuo vikuu ni ya bure na inasomwa kikamilifu. Hiyo ni jambo namba moja. Tumeona Kenya Kwanza saa hii mzazi analipa karo, na tumeona ile kodi imewekewa watu wetu. So kutengeneza hayo yote tuko na plan na tunaendelea tukiendelea vizuri, na we will not turn back. Sisi tutaendelea mbele, na niambie Kenya Kwanza ya kwamba wakati mnafanya yale mnafanya, please don't chest thump. Uongozi ni ya kunyenyekea. Hii ni uongozi wa mke uende ukapigiwe kura ama uende ukapigie mtu kura. Hii ya upende usipende, nitafanya juu chini, nitafanya nini, hiyo tuachane nayo, hiyo not necessary. So niambie hao wanapotembea, tafadhali mwachane matusi, mwachane makasiriko. Naona wengi wamekasirika zaidi kwa sababu wameona Wakenya wamewatoroka. Kenya Kwanza, uchaguzi unaokuja itakuwa ni Kenyans versus one William Ruto, na Wakenya wameungana hivyo kwa sababu hakuna mtu anataka mtoto wake apotee. Hakuna mtu anataka kuwekewa kodi ya lazima, upende usipende. Hakuna mtu anataka kuchagua mtu ambaye policies zake ni za kuleta ufukara na umaskini katika taifa, na hiyo ndiyo Kenya Kwanza imefanya. So Kenyans are united against Kenya Kwanza administration and their leaders, and anyone, any leader associating himself or herself with Kenya Kwanza, huyo amepotea na ataona we are worse than we were before 2002 elections. Nimeona rais anatembea akisema ameleta. Naomba kwanza afanye correction, aseme nimekuja mahali hapa, serikali yangu ilikusanya ushuru huu katika hiki kipindi, na hapa nimefanya miradi hii imekamilika, nimekuja kuzindua, alafu nakuja kuanzisha ingine itendeke hapa Ukambani. Tunajua Thwake Dam imetengenezwa miaka nenda miaka rudi. Tumejua Konza Techno City imetengenezwa miaka nenda miaka rudi. Saa hii ingekuwa imeisha, saa hii ingekuwa inafanyia wananchi wa Kenya kazi, bara letu la Afrika na even beyond, lakini tunaona bado tuko pale. Serikali inaendelea kutuahidi kufanya vitu vingine, ili hali kuna miradi mingi ambayo ilianzishwa kufaidi wananchi haijawahi kamilika, na serikali wanatembea wakianzisha nyingine. Tafadhali tuangalie hayo, na watu wetu wa Kenya wakuwe makini. Hapa Ukambani sisi tuko sawa, tunajua kwa sababu tunajua ile miradi iko, tunajua hata hii inaanzisha ni siasa tu, watu kudanganywa, wanafanya hii ndio ikifika pale wanakuja kuambiwa, si mnaona nilikuja hapa nikaanzisha hii, nirudishieni niimalize. Tunajua hii ni siasa na tunaijua na tutaendelea kueleza watu wetu. So I caution Kenya Kwanza and Kenyans at large, let's not fall to the trap of Kenya Kwanza na UDA administration, kwa sababu ni kudanganya na kuwadaa wananchi wa Kenya.